Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu dhidi ya Jamhuri kuhusu mashahidi kufichwa katika kesi ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Uamuzi huo umetolewa leo na Jaji Elizabeth Mkwizu aliposema uamuzi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu uliotolewa na Hakimu Godfrey Muhini kuhusu mashahidi wa serikali ambao sio raia kutoa ushahidi wa kificho uliokuwa sahihi. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa Lissu Dr. Rugemeleza Nshala amesema katika uamuzi wake leo Mahakama Kuu ya Tanzania, Jaji Elizabeth Mkwizu amekataa maombi yetu na kusema Hakimu Muhini alikuwa hayupo sahihi kuzungumza uamuzi wake, japo kwa upande wetu tunaona kuna kitu hakipo sawa, amesema Nshala. Awali katika maombi yake, Tundu Lissu aliomba mahakama hiyo itengue uamuzi huo wa mahakama ya chini ili mashahidi hao watoe ushahidi wao katika hali ya kawaida, yaani wafike mahakamani na kutoa ushahidi wao hadharani wakionekana. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 25, Mahakama Kuu masijara ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inatoa uamuzi wake kuhusiana na maombi madogo ambayo yaliletwa na mteja wetu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye alikuwa anapinga uamuzi wa mahakama ya Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam Muhini, ambayo ilisema kwamba inatoa ruhusa kwa upande wa jamhuri katika ile kesi ya kuchapisha habari za uongo katika ile sheria ya makosa ya mtandao, kwamba mashahidi wa jamhuri ambao si askari watoe ushahidi wao kwa kificho, kwa kuweza kufichwa utambulisho wao na nyaraka ambazo zinawatambulisha kuweza kufichwa majina yao. Sasa mahakama leo imetoa uamuzi sababu mteja wetu Tundu Lissu alikuwa anapinga jinsi amri ambavyo ilivyotoka na jinsi ambavyo inahatarisha haki yake ya kusikilizwa na kupata mashtaka kuendeshwa kwa njia ambayo ni ya haki, kwamba pande zote zinakuwa zi sawa mbele ya sheria na ana haki ya kuweza kuwaona na kuwahoji kikamilifu wale mashahidi, na hata kwa upande wa mahakama vile vile kuweza kuangalia, kuweza kujiridhisha kwamba wale mashahidi wanaonekana kama kweli wanasema ukweli na hawasemi ukweli. Sasa katika uamuzi wake wa hivi leo, Mahakama Kuu ya Tanzania Jaji Elizabeth Mkwizu imeyakataa maombi ya mteja wetu na imesema kwamba hakimu Muhini alikuwa sahihi kabisa. Sasa kwa upande wetu kama wanasheria tuna sababu na vitu ambavyo tunafikiri kwamba haviko sawa na ni hoja ambazo tunatakiwa tushauriane na mteja wetu kuweza kuamua hatua gani ifuatwe, sababu tunaamini kwamba ni msingi imara katika nchi yetu kuwa na haki ya mtu anayewashtaki, mtu anayeshtakiwa vile vile kuweza kuwaona wale ambao wanamshtaki. Na ikumbuke.